Wito umetolewa kwa wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum kutowaficha watoto hao ndani, badala yake wawapeleke shule kwa kuwa zipo shule maalum kwa ajili ya watoto hao. Hayo yamesemwa na Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, alipokuwa akizindua majengo mapya ya shule jumuishi ya mfano ya msingi Lukuledi iliyojengwa na Wizara ya Elimu kupitia miradi ya elimu na kuendeleza ujuzi na stadi za kazi ESPJ, na kuongeza kuwa kufanya hivyo ni kumnyima mtoto haki yake ya msingi ya kupata elimu.
Karibu sana mgeni wetu rasmi na viongozi wetu wa kitaifa. Tunaanza sisi kuwasalimu, shikamoo na wazee wote.
Ndugu wananchi, kama mnavyojua, tunaendelea vile vile na mchakato wa mapitio ya sera ya elimu na mabadiliko makubwa ya mitaala ya elimu. Humo ndani napo, kama ambavyo itatangazwa karibuni, swala la elimu jumuishi limetiliwa mkazo kweli kweli, na tutaliongezea mkazo katika kutekeleza edition mpya ya sera pale itakapokuwa imekamilika. Ujenzi wa shule hii jumuishi unakusudiwa kutatua changamoto kubwa ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum waliokuwa wakisoma katika shule ambazo zimekosa miundombinu ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Shule tunayozindua leo imejengwa kupitia mradi wa ESPJ kama ilivyoelezwa. Shule ambayo leo nimepata heshima ya kuifungua na taifungua hivi punde ni shule jumuishi ya msingi ya kwanza ya mfano ambayo huwezi kuiona sehemu yoyote Tanzania kwa ukubwa, wingi wa miundombinu na ufikivu kwa kila mwanafunzi wenye mahitaji maalum. Najua kuna shule nyingine sasa hivi tunakamilisha ambayo itakuwa na elimu awali, msingi na sekondari, lakini kwa sasa hivi shule hii hapa haina mfano Tanzania nzima. Masasi oye! Napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa viongozi na taasisi zinazojihusisha na utoaji wa elimu maalum kuendelea kushirikiana na serikali kuhamasisha umuhimu wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum. Aidha, napenda kuziasa familia na wadau wa maendeleo kuendelea kutoa umuhimu wa kuchangia juhudi za serikali katika kuwapatia huduma stahiki wanafunzi wenye mahitaji maalum, zikiwemo bima za afya, vifaa saidizi, kuwajengea mabweni, ada, posho za kujikimu masomoni ili waweze kushiriki kikamilifu katika elimu. Na naendelea kutoa wito ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiwatoa siku zote. Ukiwa na mtoto mwenye mahitaji maalum, kumbuka huyo mtoto ni wako, huyo mtoto vile vile ni wetu sote, na serikali itakushika mkono. Usimfiche ndani. Hii shule ina mabweni, wenye mahitaji maalum wengine tumeweka mabwenini. Kwa hiyo wazazi, tuitikie wito wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Usifiche watoto wenye mahitaji maalum ndani, usiwakimbie. Ni zawadi ya kutuonyesha sisi tunaweza kufanya nini kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile maajabu ya vijana hawa wenye mahitaji maalum ambao wanaweza kufanya mambo chungu mzima na ya ajabu. Mmoja wapo kasoma hana mikono lakini anachora kwa miguu vizuri sana. Kwa hiyo naomba, nawaambia hapa wazazi mlioko hapa na Watanzania kwa ujumla, wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, msifiche ndani watoto wenye mahitaji maalum. Serikali iko tayari kushirikiana na familia zenu kuhakikisha kwamba wanapata elimu kama watoto wengine.